Sasa nikukaribishe kwenye Bongo Flava kwa mara nyingine tena, kwa sababu tunaenda kuzungumza na wanafunzi kutokea chuo cha St Joseph Dar es Salaam, si ndio? Hawa jamaa bana ndo wale wanafunzi ambao wamebuni ATM ya pedi, eh? Na ukikumbuka vizuri, juzi kati hapa ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya kijana duniani, na Umoja Mataifa umekazia swala la elimu kwa vijana, ku make sure kwamba vijana inabidi wapate elimu na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia pia rate kubwa sana ya vijana wanakuambia bana, da tunasoma tunasoma, lakini unajua tena mambo tena ya ajira na vitu kama hivyo. Lakini hawa washikaji wako chuo, alafu wamejiongeza, wamebuni ATM ya pedi. Hii mashine inaitwa Cha Usiku.
Ya, inaitwa Cha Usiku.
Okay, hebu sogea kwenye mic kidogo.
Ya, inaitwa Cha Usiku.
Okay, ni kwa sababu gani imeita Cha Usiku au ndio jina catchy kibongo bongo?
Ya, tulilenga jina ambalo litamgusa kila mtu, mtu yoyote akilisikia atajua kuwa tunamzungumzia mwanamke katika mazingira ya Kitanzania.
Oh yeah.
Ukiwa katika eneo lolote lile huko South Africa, Marekani, ukisikia neno Cha Usiku unajua ni nyumbani Tanzania.
Amazing, amazing, amazing.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa kila mtu kusound katika kichwa chake.
Inawezekana labda tunakosaga vitu kama hivi, story kama hizi huwa hatuzipati sana. Yaani kitu tunachokipataga ni Guzbi katoa ngoma, Otuk ameacha udaktari ameingia kwenye mziki, lakini hatupati story nyingi kama za wanafunzi wamebuni kitu fulani. Ni story ambazo huwa haziongelewi, wenyewe wanaitaga unsung heroes, au nimekosea wazee? Ni wale mahero ambao huwaga hamtajwi, yani unajua the whole idea ya kutengeneza ATM kwa ajili ya pedi ilianzia wapi? Okay.
Lengo kubwa kwa nini tulianza na tulipata idea ya Cha Usiku ni kwa sababu tulifikiria kuhusu wanafunzi. Main aim ilikuwa ni kwa ajili ya wanafunzi. Maana ukiangalia kuna asilimia kama 85 hivi ya wanafunzi wa kike wanapata shida kupata zile hizi taulo za kike katika usalama fulani, unaona.
Taulo za kike.
Yaani kwa hii Cha Usiku, ukiwa una hela, ukiwa hauna hela, utaweza kutumia. Mwanafunzi atakuwa na kadi yake kama hii mnavyoiona, NFC kadi. Kwa kupitia kadi hii itajazwa hela au inaweza isiwe na hela.
Okay, nyeupe zile.
Pindi atakapo swipe, taarifa zake zitaenda katika mfumo wa shule. Kwa hiyo ikiwa ana hela au hana hela, mwanafunzi ataweza kupata kifurushi na kwenda kukitumia.
Hii mashine mara kwanza nilikuwa natania hewani nasema huyu jamaa hii mashine ni robot, ukaniambia hey, ni kweli ina ubongo. Yaani imeundwa na kitu gani na kitu gani?
Cha Usiku kama Cha Usiku kuna microcontroller ambayo yenyewe ina act kama ni kama ubongo wa mwanadamu, ila kwa mara ya kwanza inakuwa iko empty, haijafidiwa kitu chochote. Sisi tunachoenda tunaandika instruction ambazo hiyo microcontroller itaweza kuielewa na kuweza kufanya kile kitu tunachotaka.
Okay.
Pia katika upande wa teknolojia nyingine tumetumia NFC tag, ndo hizi kadi tunazozitumia katika kuswipe na mwanafunzi kuweza kupata.
Sure.
Ila kuna yale matendo ya dharura, unakuta mwanafunzi imemtokea darasani ya kapoteza.
Kapoteza labda.
Kuna upande wa coin, utadumbukiza shilingi 500, kifurushi chako cha siku kitaweza kutoka.
Okay. Da.
Pia Cha Usiku ana product nyingi sana. Kuna Cha Usiku locator, itaweza kumlocate mwanafunzi Cha Usiku iko wapi kwa kutumia mobile device. Kuna Cha Usiku calendar app, kazi yake kubwa ni kudetect ile mizunguko katika hedhi vipindi mbalimbali.
Watoto wa kike.
Ipo na hii inafanya maajabu makubwa sana. Kalenda ya Cha Usiku, Cha Usiku calendar app itapatikana next week kuanzia Jumatatu Play Store kwa wenye simu za Android. Pia kuna kama mbili tumekuja nazo, moja itakuwa ni ya DJ Senorita na Mami Baby, tutaziacha hapa, watakuwa wa kwanza kutumia.
Okay, okay. Asante, asante.
Yeah.
Siku tuna bongo na flavor. Sasa huu bongo huu tunaona kama tunauacha sana. Acha tuende nao sawa kama vipi. Hawa washikaji wametuletea leo ATM ya pedi kutokea St Joseph, na next time labda kuna mwingine ataleta kitu fulani, kwa hiyo chochote unakaribishwa tu, tutacheki mapema alafu tuangalie miundombinu imekaaje. Bana, cha mwisho, mna chochote cha kuiambia serikali? Serikali inawasikiliza, unajua wako SADC kweli, lakini kuna watu wanawasikiliza.
Sawa, sio lazima tu serikali, tunakaribisha hata NGO mbalimbali katika kuja kuwekeza, mashirika mbalimbali ya kijamii, ya kiserikali na yasiyo kiserikali kuja kuwekeza katika mradi huu wa Cha Usiku, tunawakaribisha sana.
Sure. Bana, shukran sana kwa time yenu, nawashukuru sana washikaji zangu wa Cha Usiku kutokea St Joseph. Jamaa bana wametisha sana, wametuletea prototype. Mimi nimesema tu, lakini hiyo ni mashine, ni ATM ya pedi.
Na kwa mara ya kwanza itaanza kutumika Tanzania, Mungu akijalia, pale ambapo atatokea mwekezaji atatia mkwanja, alafu baadaye mambo yataenda.